Anakunyonga tukiomba. Hebu jaribu.
No, let's try it for the last
Tuombe bro.
Hapana, hapana.
time. Try to pray.
Let us pray.
Jesus!
Say Jesus, Jesus, Jesus.
Jesus! Jesus! Nisaidie na Bible iko hapa. Let's pray.
Uko na Bible? Iko wapi?
Let's pray. Let's pray. Brighton! Brighton!
Ah! Acha.
Sikuje, nishikie hapa.
Acha bro.
Nishikie, si unishikie mgongo.
Uko na nguvu, hebu shike.
Ndio hiyo.
Tuombe bro. Ebana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kawaida nimekuja kufanya follow up ya huyu ndugu wetu anajulikana kama Bonv na yule mpenzi wake anajulikana kama Tracy B. Kwa wale ambao jamani wanafuatilia issue yetu hapa jamani, wanajua ya kwamba Tracy B anatishaje huyu jamaa wetu hapa, anasema ya kwamba yeye ni wa Kitui na si mtu wa kucheza naye, yani kana kwamba yeye ni moto wa kuotea mbali. Jamani, kama wewe ni mgeni kwa channel yangu, naomba usubscribe tufike 100,000 subscribers, alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Kando yangu pale niko na ndugu yangu anajulikana kama Mwa Classic TV. Jamani, ako na channel, anafanya kazi ambayo ni fresh tena zaidi. Naomba jamani mfike pale msubscribe, alafu mambo atakuwa ni fresh zaidi.
Tena zaidi.
Na huku nyuma jamani, bila kumsahau yule mwanadada mrembo zaidi anajulikana kama Becky. Becky anafanya kazi nyingine fresh zaidi pale, anahakikisha ya kwamba video ambazo zinacheza kwa skrini zenu pale ziko kwa njia mbadala tena zaidi. Na katikati hapa jamani, niko na ndugu yangu anajulikana kama Bonv. Jambo la kwanza ningependa kuambia kwamba mpenzi wake yule kwa jina Tracy B alifika kwa channel yake pale jamani, akaribu kila kitu. Naomba kwa unyenyekevu zaidi pale jamani, mfike kwa channel yake anajulikana kama Bonv, msubscribe, mfikishe 3000 subscribers only, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Inakuwaje kaka?
Poa sana.
Muda mwingi unaendelea vipi?
Nipo tu. Tu kung'ang'ana tu.
Bro, mambo vipi?
Niko fresh barida jamani.
Nani asiye kumbuka Moha? Lakini huyu jamaa nimemleta hapa, wajua leo nimeamua tupee huyu ndugu yetu Bonv ka advice pale. Unajua tukimpea mahusia pale, at least unajua atakuwa na ule moyo ambao kusema kwamba jamani hajatupwa na kuna wale watu ambao wanamjali tena zaidi pale. Huyu ndugu yangu Moha alikuwa ngachita vibaya sana kwenye mapenzi. Alikuwa anakulia pesa mdem fulani pale kutoka maeneo ya, alikuwa Qatar, eh?
Choma bana.
These are different person at the moment. Kitambo pale alikuwa Moha na sasa hivi anajulikana kama Moha Classic TV. Huyu jamaa, kwa wale ambao wako na ile story yake, alikuwa amefanya maajabu. Lakini sasa baada ya kufanya maajabu alienda akageuka, akajitengeneza, akawa mtu mwingine tofauti hapa. Ndio maana nimemleta hapa, aliyapitia. Sasa hivi yeye ndo sasa anaitwaje huyu? Ndo kansela wangu hapa chini ya maji.
Na hadi
So nimemleta hapa tupige story, tupige gumzo na huyu ndugu yetu hapa Bonv, tuone mambo yatakuwa aje. So bro, ulinipigia simu ukaniambia kuna ile video ambayo ilikuwa imekupa mawazo zaidi ya kupa mawazo pale baada ya mpenzi wako anayejulikana kama Tracy B kusema ya kwamba yeye ni wa Kitui, ni moto wa kuotea mbali, na amekupa siku ngapi?
siku tatu.
Siku tatu peke yake atekeleze maneno yake pale. Bila kusahau pia mimi nilitishiwa na huyu mwanadada kwa jina la Tracy B. Lakini wajua mimi ni nani? Mimi ni yule mtu ambaye haogopi mwanadamu, haogopi kiumbe chochote ila Mwenyezi Mungu peke yake. Ndugu yangu pale Kiama anaelewa story. Tumetoka mbali ama namna gani?
Tumetoka mbali.
Tumetoka mbali tena zaidi. Kaka, hebu niambie kidogo.
Mi tuko. Tu ni venye nisikia mambo nikauliza huyu demu sasa shida yake ni gani. Unajua mimi hata siwezi mpigia simu. Juu nasikia anatafuta sana namba yangu na hata alikwambia, nisikia alikwambia natafuta namba yangu.
Ni kweli.
Ukampe namba yangu. So mimi huyo demu, yani by the way acha nikwambie, kuna siwezi sema ati ni tribe mbaya, but unajua mtu mwenyewe huyo demu ni mbaya sana. Lakini mimi tu hata mimi sasa venye tuliachana na yeye, mimi sina mambo ingine ya kumwambia. Tu mimi ni kung'ang'ana na maisha. So kama sahi maisha ni ngumu. Sahi una ile maisha tu tulikuwa tunakaa na mtoi. Unajua sahi hata pampers kupata ni ngumu. Kulea mtoto ni ngumu, nakwambia nikitaka kwenda place lazima nimbebe mtoto ama nitafute mahali pa kumwacha. Sahi hata chakula kupata ni shida. Sahi chakula ni ngumu. Hakuna pesa.
Hebu niangalia ka kitu hapa.
Hakuna pesa. So maisha yamekuwa ngumu, yani nashindwa nifanye nini. Venye kung'ang'ana ng'ang'ana tu kuoshea mtoto manguo, kumuosha. Yani Yaani nakwambia ni kazi ngumu kulea mtoto. Si hope kuna wale watu wako na watoto pale na unaelewa maisha, majukumu ya mtoto venye nakwanga ni ngumu. Yaani ile tu kazi ya nyumba kufanya, mtoto anataka kitu fulani ama mtoto anataka ama umeitwa ama time ingine niko naenda job napata nachelewa, sifiki job kwa ile time inayofaa. Juu unajua ile kulea kusumbuana na mtoto, mkiamka asubuhi lazima muamshe sana. Si yani nakwambia naendelea kupitia mengi sana. Nayapitia na niko na machungu sana sana.
Kidogo pale nikuulize, hali vipi mwanako vipi? Unajua imekuwa ni muda wa siku kama 3 hivi sijamuona mahali.
Ako tu salama kabisa. Nilikuwa tu nimemwacha tu, nimetoka tu job, si bado sijamwendea. Ako pale daycare. Sasa nilikaona nikimleta huko atanisumbua sumbua. Sasa nikasema unajua namwendea huko, nikitoka hapa alafu ndio tunaenda kwa nyumba tunapika, tunalala.
Alright. Kaka, wasikia ndugu yetu anasema kwamba jamani, kulea mtoto yeye ndiye anashughulika, hana bibi wala hana mtu pale wa kumsaidia, ila wakati pale ameondoka kwenye kazi ama akienda pale kazini ndio anachukua mtoto pale daycare, anashughulikiwa vilivyo.
Wa. Sataki story.
Daycare unalipa hela ngapi?
Nalipa so moja kwa siku.
Unalipa so moja. Okay, nikiwa hapa na kakangu Moha tutagharamikia siku 10 peke yake. Hiyo ni 1000 eh? Tutakupea 1000. At least ukienda pale kazini unajua hauna stress ya kwamba mtoto wangu pale labda itakuwa vipi. Hizo siku 10 tutasimamia, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Jambo lingine pale ni lipi?
Jambo ingine pale unajua, udemu unajua sasa nani, kuna kitu ingine tena anasema, unajua huko job, yeye ndiye aliniingisha job.
Yeye ndiye alikutafutia kazi.
Yeye ndiye alinitafutia job.
Kivipi yani pale?
As in sasa kuna marelatives wake tunafanya nao job. So wao ndiye aliongea na wao wakanipa connection nikaingia job.
Alright.
So huyo demu kuna venye anataka aniharibie tu kazi. Venye anasema kama siwezi rudiana tu na yeye, ananiharibia kazi na make sure kama nimetoka kwa hii dunia. Tena sipo tena.
Unajaribu kumaanisha nini Bonvi?
Yaani anasema huyo demu ni kaa anataka kuniua.
Kaka, hebu ongea bana. Mbona unajua mimi nimewaambia kwamba jamani siogopi haya mambo wala sitishi, ila ndugu yetu hapa naona kidogo pale kuna yale mama ambaye anapitia kidogo.
Wa.
Anyway,
Wapenzi watazamaji, hii ni story nyingine jamani, inanipa nitaita aje jamani? Inanipa stress zaidi na inanipa mawazo pia kufikiria juu. Jamaa kama huyu jamani anapitia mangumu pale, but Bonvi, just acha tu, you just trust in God. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Na ujue kweli Mungu ako na lazima atafanya. Ukiamka pale hivi, piga magoti, just tell God something about your life, about the life of your kid. Si ni sawa? Naona kile kitakuwa poa. Sasa nikuulize, mshaongea na mwanadada tangu aende? Ushaongea na mwanadada wako?
Aizi. Hatujaongea na.
Hujaongea naye? Na kuna kitu imekuwa ikikusumbua ikifanya nini kwa maisha yako?
Hayo vitu nimekuwa nikisumbuka sana.
So una mawazo like unafikiria kama anaweza kuwa alienda akakufanyia kitu kama hiyo ama jambo fulani hapo kwa maisha yako.
Alienda akanifanyia jambo. Kwanza venye tulikuwa hivi, mimi sikukuwa na vibaya, venye nilikuwa nasikia ako Nairobi. Marafiki zake walikuwa wananiambia ako Nairobi. So akasema naenda nyumbani. So venye alienda nyumbani, kamaliza siku 3. Nikaanza kusikia vitu zinaniuma.
chukua simu kwanza, chukua simu tusikie ni amekata pale.
Imekata.
So nikasikia vitu zinaanza kuniuma, nikasikia najikuna, nasikia
Kidogo pale bro, before ende mbali yani. Kulianza vipi kutoka mwanzo pale yani, how was the process? Labda tuseme ya kwamba unajua ukitoka hapa ukianza kuvalia kiatu lazima ufungue zile laces eh?
Yeah. Mkambo hiyo.
Ilianza vipi yani?
So ilikuwa ni usiku usiku hivyo tu, nilikuwa nimetoka job nikaenda mtoi. So kufika kwa nyumba nikasikia ni kama kizunguzungu imenishika. Nikakaa hapa kwa kiti. Mtoto akaniita baba baba. Nikamwambia siamuki.
Hutaki kuamka?
So nikasikia venye alianza kulia. Nikasema unajua mimi hutengeneza chai jioni. Asubuhi nikiamuka najua tu ni kujitayarisha kupikia mtoto.
Alafu tunaenda.
Mm.
So ile harakati ya kupika chai nikapata nimeweka chumvi.
Mhm. Wa, umechanganyikiwa
Na niliweka chumvi mingi.
Terrible guys, I tell you terrible.
pale hivyo.
Before tuendelee na hii story, tafadhalini naomba msubscribe kwa channel ya Bon V, tafadhalini mfikishe pale 3000 subscribers.
Mm.
Angalieni video zake pale. Wajua ukisikia story kama aina ni mtu ambaye ni hustler kama sisi hapa. Unajua kuna wale wanajiita mahustler.
Kuna mahasla.
Namna gani bro?
Yeah, for real. Kuna mahasla.
Lakini kuna mtu ambaye mimi nimetembea kwake pale nikaona ndugu yangu, yani jamani, anayajaribu maisha pale. Video ambazo alikuwa ameshoot kutumia hela za mamake pale, ile siku ambayo alizikwa, sasa ile mchango alikuwa amefanya ndizo alitumia. Akaenda akashoot video pale za nyimbo, alikuwa anaimba nyimbo za Injili pale, za Injili. We, mwanadada wake ama mpenzi wake pale alienda akadelete kila
Vile kila kitu. Nimeona Bonvi ulianzia video number 1 2 days ago, 3 days ago.
Bana, Naambia jamani, yani kama si Mwenyezi Mungu alisaidia, labda Bonvi udem angeenda adelete YouTube account.
Ah, it's a touching story.
Angedelete, mambo yangekuwa vipi? Tafadhalini subscribe kwa channel yake mwanzo before tuendelee. Thank you for subscribing. Wewe nakuona bana, hebu finye hiyo kitu. Huyu amefinya.
So nikapata nimeweka chai, nimeweka chumvi. Kwanza niliweka chumvi mingi sana. Mimi nikashangaa nikajiuliza ni nini na mimi. Sikugundua nililala. Sasa kulala nikasikia ni kama Tresby ananikuja anataka kuninyonga.
Mhm.
So alikuwa ameweka hiyo lipstick ya red kwa mdomo, akikuja na kisu akitaka kunidunga. So ilibidi nika shout, nikapiga nduru, mtoto akaamuka.
Nikaamka.
Kuja kukimbia, unajua hiyo plot ndio nilihamia mgeni.
Mhm.
Kashika, kaingia kwa mlango, kapiga piga mlango. So wakajaa kwa mlango.
Mm.
Kuna jirani yangu hapa tulikuwa tumejuana tu na yeye kidogo tu, hata kama hatujakaa tu na yeye.
Mm.
But walijua huwa ni nini kinaendelea. Kuna time yenye Brighton walikuja wakapata tumekaa hapo tu kwa gate.
Mm.
So madamu alijua ni nini inaendelea.
Mm.
So nikamwelezea. Hata sikujielewa, walininyang'anya mtoi.
Mm.
So mimi nikakaa tu, sijielewi, nikakaa. Wajamaa wengine wakanikalisha hapo chini wakaniuliza ni nini mbaya, stress ni ya nini uko nayo.
Mhm.
Sasa mimi sikukuwa najua kama huyo demu ameenda home kwao. So wakapeleka mtoi. Alafu ndio bra akakam.
Mm.
Venye bra alikam, nilimpigia simu hata kukaa sana akakam kutoka home.
Mm.
Na siku tulipatana hivi hatukuwa tumefika kwa nyumba.
Mm.
Tukapatana na huyu na yeye.
Mm.
Wakaanza kuniambia nini kama mtoto niende mpeleka mtoto DNA.
Mm.
So mimi nikamwambia sina do.
Mm.
Waka insist sana niende DNA, nikamwambia mimi sina do.
Mhm.
Ndio bra alitoa belt na
Nikuchapa.
kunichapa.
Mhm.
So yani mi nimeshindwa kabisa kabisa. So ndio hii nilikuwa nakwambia, sasa huyo demu tena saa hii nasikia anasema anataka kuniharibia tu hiyo job. Ati sasa nakula hiyo job juu yeye ndiye alinitafutia kwa niaba yake. Sasa nataka nifutwe job, nataka nifutwe job.
Tucho.
Kidogo nikuulize pale, wajua yeye si anafanya kazi pale kwenye labda kampuni lako pale. Kulienda vipi akatafuta hiyo kazi? Labda utuelezee kwa undani tujue ni aje.
Okay, kuna ma relatives wake wanafanya huko, kazini wake. Tunafanya na wao huko.
Yeye ndo manager.
Oh, sasa ndio mashemeji, yeye ndio manager. Sasa yeye ndiye alinitafutia hiyo job.
Wow.
Yaani nakwambia hiyo story naona Moana anaelekea kulia.
Touching. Wow, ni touching story.
Guy.
Mhm.
So hata huyo manager akikuja hivi tu akipata tu anapitanga huko job. So hata venye alikuwa ananiongelesha si venye ananiongelesha siku hizi. Siku hizi hata anaweza pita na niambia ati siko serious na kazi. Naambia siku hizi You are not serious.
Nani sasa nakwambia hivyo kaka?
Sasa ni huyo manager.
Huyo manager ashaanza kuleta zile vitu ambavyo yani ukiangalia pale ni excuse yani.
Ameanza kuleta excuse ndani, anaanza kusema you are not serious. Namuuliza ni nini, siko serious na nafanya kazi, hata ukiuliza supervisor. Supervisor akamuuliza, si unaona huyu jamaa ako sawa, ako kwa kazi tu, anafanya tu kazi vizuri. Akamwambia hapana, kuna venye nimesikia hapa ako na mchezo ya kazi.
Oh my God.
We. So nikuulize bro, Brighton Thee PL.
Sasa
Ukikosana na mpenzi wako pale hivi anaweza end up kukuharibia kila kitu pale. Na ni kweli kwa mnapendana?
Unajua mimi nimechanganyikiwa kaka.
It's a question mark.
so mimi nasikia tu ananitishia sana, nasema tu sana. So venye huyo manager anasema, mimi nikauliza supervisor shida ni gani? Si ujaribu kuongea na huyu mjamaa. Sasa ikabidi nielezee supervisor ni nini inaendelea. So najua mimi nikamuelezea supervisor, akaniambia oh, kama iko, oh, iko hivyo. Sasa akaniambia supervisor akaniambia tu ng'ang'ana tu na kazi. Sasa unajua ndio mkubwa, hakuna kitu utafanya. So mimi tu nafanya tu kazi. Tu huyo demo bado akiendelea tu kunitishia. Amenipea siku 3. Mimi naona hata kama si kwa ubaya, si kama kwao wako na pesa, mimi yenyewe sina kitu. Ama alikuwa anataka tu tukae na yeye tu juu nikimprovidea akitaka kitu fulani, aniingishe kazi huko tu pesa ananiekea.
Okay.
Ananiekea. Na unajua ni ngumu sana kuwekea mwanaume juu yeye ndio majukumu kila kitu kwa nyumba. So mimi hata sijui ya kusema haki. Mimi nakwambia mimi niko na stress sana kabisa. Sasa huyo demu anataka kuniharibia kazi, mimi niende wapi? Nifanye nini?
What?
We? So labda niulize pale, anakuambia vipi yani ni nini anahitaji ndiposa akufanyie hivyo yani?
Anasema nini?
Ama asikufanyie hivyo?
Anasema kitu anataka turudiane.
Mhm.
So na mimi sitaki. Mimi sitaki turudiane.
Mhm.
Unajua kurudiana tena mtu mwenye ako nao wanaume anaweza kuua. Ama uliona wanaume wanaweza kuua juu venye uliona ule Alpha venye alikuwa anataka kunishika, alikuwa anataka kunyang'anya mtoto. So unajua kuna vitu zingine mimi huwa siwezi risk. Lakini anasema yeye kuniua kama hivyo, ataharibu kazi na aniue hivyo tu, anisahau. Anisahau kabisa. Na mtoi ajue ama atapelekea madheo mzazi wake huko.
Swali kwako mwa.
What?
We? Hmm?
It's a bit tricky and emotional. Unajua ni mtu mzima. Huyu si mtoto anaendelea na kugrow. Bonvi ni mtu mzima pale vile anateseka kweli kweli juu ya mapenzi. Mapenzi ni kweli anachanganya. Da, kama unaangalia mapenzi kweli yanachanganya. Kama kuna mtu anampenda jamani, upende kwa roho yako yote pale. So Bonvi, kuna kitu moja tu nataka ujue kwa leo peke yake. Urogi ama uchawi, trust me, kwa muombaji, kwa mtu anajua Mwenyezi Mungu pale, hakuna venye utaipenya. Let me just tell you the fact. Go down on your knees. Say no to witchcraft. Say no kwa hizo vitu zote. And trust me, hakuna moja hata moja itaikufuata. But ukikaa reluctant, uko hivyo, hutaki nini nini, trust me, watakuja na watapita nawe vibaya sana cause sema shetani ana nini kwa ana nafasi totally kwa maisha yako pale hivi. Na trust me, you will end up going far, far away.
Absolutely.
Yeah, you'll end up going far. But sasa ukianza kukua reluctant, like unaogopa huyu mwanadada wako, trust me ataukalia. Shetani anakuja hivi na ukalia vibaya vibaya sana, na you will not, utaienda pahali mbele hapo. Hiyo job utatoka, you may end up just losing your everything in your house or your everything in your knee. Hapo ndo maisha tulipitia watu kama mimi. Kama si hawa watu kunipeleka kwa pastor, trust me, hadi mimi sijui ningekuwa wapi. I never knew how to pray. Nilikuwa reluctant. Vitu zilibeba kutoka kwa nyumba. In fact, nilibaki na tumbler na kitu ya kulalia, mat. Mat alone. So just man up. Know who is God. For now it's your high time to pray. For now it's your high time to man up. To know God, to know how to pray, so that you can go far. But the moment umeacha shetani akaingia kwa maisha yako, Ameanza kukulead. Pesa za Mungu zinatoka, shetani anaanza kukulead. From there kuendelea ni shetani. Mambo zinafanyika hapo ni za shetani zote, zote. Anakuvuta hadi huyu mwanadada anaweza kuvuta vitu zako zilikuwa hivyo, upate anaku control na spirit yake. So what I can urge you is that just read your Bible, pray. Eka Mungu mbele kwa maisha yako.
Kila kitu kikuja, just ikemea. Waambie I'm with God. Kila siku ukiamka sema I'm with God, I'm working with God, and you'll go far. You'll just go far, bro. Don't ever worry. Ama uko unijidoubt. No, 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 no at all. Mungu wako na Mungu alalangi. Trust me, bro. Mungu alalangi. Lazima atafanya pale hivi na you will be very happy. Mean ni matter of time. By next month but utakuwa hapo hivyo unapeana kitu na kwa testimony. Testimony. I used to cry. I used to do that. In asubuhi nikiamka crying, saa 7 niki crying, usiku nalia. Wasa nakuja kuniamsha hapa hivi John Cena Silver, Brighton Thee PL wananiamsha hapa hivi, wanipeleka nikalale kwao, nalia. Sijui naweza fanya aje, but for now naweza ona matunda. Naweza ona God in my way. Si ni sawa? Just try, try hard. Usijichukie juu ya kitu kidogo. Hiyo ni kidogo sana. Hiyo ni kidogo. Kaa na Mungu. Naangalie na nani? Naangalie marafiki. Kitu ya pili nakwambia marafiki. Kuna marafiki na kuna wanafiki. Si ni sawa? Try hard kuchoose nani ako kando yako. Si ni sawa? You'll never know. Your girl anaweza tuma anybody, your friend. You never know. Anaweza kupoison anytime. You never know. Anaweza kufanyia kitu mbaya anytime. You never know. Try hard to choose your friends, bro, and you'll just go far, okay? Don't ever worry about your life. Don't ever worry. Kama kuna watu wametoka mbali, mmoja ni mimi. Hadi watu wananiangalia wanasema, guy, is this Moha? Ni kweli kijana umetoka far and you are going so far, so far. Try to overcome your problems. Try to how to handle your problems. Si ni sawa? And you will go far, bro. Don't ever worry. Si ni sawa? Yeah, I just have that those, bro. And mimi akifuata tu kitu naweza sema, anaenda mbali sana. Huyu ndo anaweza kuambia kwenye nimetoka na kwenye tumetoka. So try to be you. Mimi na kitu naweza kuambia ndo hiyo. Kaa tu kwa miguu ya Mungu. Every time you just wake up, pray. Hivyo tu. Na mimi ndo naweza kuambia hiyo tu peke yake na Mungu atazidi kubariki. Hiyo.
Sasa unajua hata kitu ingine na nisini, unajua ni mtoi. Sasa mtoi venye anasema hivyo, na mtoi unajua sasa mimi sina uwezo. By the way, mi nasema ukweli, mi nawaambia ukweli kama marafiki. Mtoi mimi sina hata ile pesa ya kwenda DNA. Venye bro alikuwa ananiharakisha na Brighton, mimi sina do. So unajua msichana yeye kitu anajigamba na babake ni karau. Kwanza hata mpaka babake alikuwa amemwambia kuja kunishika.
Baba Tresby ni karau pale.
Baba yake ni karau.
So ndio maana kuna kichwa pale kidogo, lakini wajua si karao ni mwanadamu bro.
Wow. Kuna kichwa.
Kama hujakosa huwezi akakufanyia jambo mbaya pale. Yeah.
Kweli.
Walikuwa amesema hata alikuwa amesema mimi nimemgonga.
Umegonga Trace B, umegongea wapi?
Amesema ati alikuwa anasema ati anaenda kuambia babake nimemgonga, waniekelee pale wanichukulia hatua.
Akuwekelee pale.
So mimi sijui, by the way, sijui venye babake alifikiria. Venye tu ni kama aliweka hizo video akaona. So babake tu akakula, lakini unajua mzazi ni mzazi, mzazi hawezi acha mtoto wake. So but wana side tu na yeye.
Wow. Karau.
Magumu jamani, nakwambia.
Haya ni magumu.
Hata unaweza wapeleka hata mpaka mahali anafanya kazi.
Babake ako Nairobi.
Babake ako hapa Nairobi.
Anafanyia wapi? Ama hiyo haina haja useme pale, unajua ataanza kusema ya kwamba tumeanza kuingililia watu wengine pale.
For real.
Wewe umejaribu kupigia babake simu, upige naye story usikie kama anasema vipi.
Hapana, sijaongea na yeye.
Na mbona hujafanya hivyo? Alikuwa anakujua wewe ndio uko na mwanawe pale.
Ananijua tu kabisa, atakuwa anajulikana tu.
So anajua hiyo story, ishamfikia yeye. Juu mamake pale aliongea hiyo story, sio?
Nishamfikia.
Noma.
Story nyingine jamani. Sijui naweza saidia vipi. Ningekuwa mimi na uwezo jamani, ningesaidia mwanaume hadi afike kwenye anataka jamani, juu ya mtoto mwenyewe juu.
Inakuwa ni ngumu kaka.
Ni ngumu. Wow.
Mimi.
Sasa kidogo nikuulize pale, mawazo yako yakoje kuhusu yale ya maisha yako ambayo yanakuja, yani maisha ya mbeleni pale?
Yaani mimi naweza omba Mungu tu. Maisha yangu tu, ile kitu kwanza saa hii nafikiria tu sana ni DNA. Hiyo DNA ikiisha hivi, na mtoto kama akipatikana tu ni wangu, mimi naomba hata nikae mbali sana. Niende hata nitafute hata nchi ingine nikakae. Nitoke humu Kenya.
Hata kutoka Kenya jamani waende nchi gani pale?
Nitoke hapa niende na mtoto. Juu kama huyo mtu mwenyewe ananitishia tu saa hii, Na kiona tu kwenda mbele tume succeed tu na mtoi. Si mtu hata anaweza tafuta hata mtu wa kumaliza. So mi nataka tu nikae mbali kabisa. Mahali penye hawezi ni access, hatuwezi access na mtoto.
Wa? Inakuwa ni mambo ngumu tena zaidi pale. Moha, hii story ni ngumu. Ila wajua jambo likuwa ngumu pale, kuna suluhisho. Suluhisho itapatikana tu.
Lazima kuna kuwa na solution. Hata jambo gani ikiwa ngumu jamani, lazima upate solution pale.
Hata huwa anasema ati hata nikienda wapi siwezi muweza. Hata nifanye nini chini ya maji. Atasema, ananiambia nitajua yeye anatoka ile kaunti moja.
Huyu mwanadada jaribu, yani jamani namwambia anaharibia watu wenzake pale sifa. Anasema kwamba sijui Kitui iko na mambo gani pale.
Amesema ati huko ndio kuna uchawi.
Anaharibia kama wenzake majina, sio bro?
Kweli.
Hiyo ni sifa anaharibu. Mimi najua kwamba kweli watu ambao wanatoka Kitui pale ni watu ambao ni wa Mwenyezi Mungu. Mtu kama ako na uchawi wake, acha aseme yeye mwenyewe natoka Kitui na niko na uchawi wangu.
Ako na uchawi, na niko uchawi wangu. Haiwezi kusema kuna uchawi.
Si hujui mimi penye natoka, kwani watu wa Kitui ni wachawi?
For real.
Demo hapana.
Hadi sijui Brighton ndo anaweza kuambia vipi jamani juu. Amesema itagitui pale hivi akamrushia mavitu nasikia sijui nini nini nini. But don't ever worry. Ni sawa bro. Yeah, so nikuulize tu kwa upole ama kwa upesi pale. Unataka kurudiana na Tracy B pale?
Hapana. Hapana.
Mbona huwezi taka kurudiana naye?
Ai, huyo hapana. Huyo hapana, huyo ni mtu ako na wanaume.
Sawa, mtaki yani.
So mtaki tena kwa maisha yako kama.
Simtaki tena kabisa.
Hata kuje aje, hata afanye vipi pale huwezi mtaka tena.
Siwezi mtaka tena. Kama mtu mwenyewe anakuja hivi tu nasikia tu ni kama nikiongea hivyo by the way ni kama kuna kitu inanifuruta.
Ukiongea kuhusu yeye.
So utoke kwa maisha yake.
Nimesikia tu kuna kitu inanifuruga akili. Nikimkataa hivi nasikia kuna venye nasikia
Wa?
nimeanza kufeel.
Unaanza kufeel vibaya. Hey bro, don't ever worry. Nimekwambia tu ukisikia story unaomba pale hivi Mwenyezi Mungu namwambia nitolee kwa hii mawazo kwa hii akili yangu jamani. Nataka, I just need my life back. I need my memory back. Acha kubebea akili cause akibebea akili pale hivi kama utafanya kazi jamani. So tafadhali just tell God something, umwambie pale hivi akutolee mawazo kwa akili yako na utakuwa fresh jamani. So don't ever worry.
Hata ndio huyo anakuja.
Ebu chill.
Hebu tulia kwanza. Hebu tulia. Ni nini mbaya? Hebu chill. Hebu ngoja.
Chill. Ni nini bro?
Hebu tulia.
Ni nini?
Nini mbaya? Hebu ngoja.
Chill.
Ni nini wewe?
Ni nini bro?
Hebu ngoja kidogo dakika moja. Ni nini? Hebu tulia.
Ebu settle kwanza.
Ndio huyo anakuja.
Tulia, settle. Hebu chukua, mchukue nje.
Settle kwanza. Ebu kaa vizuri. Kwani una feel aje bro?
Mchukue, hebu ngoja, hebu tulia. Hebu ngoja, ngoja.
Una feel aje?
Ndio huyo anakuja, nataka kumuona.
Kaa kwanza, kaa kwanza, settle.
Hebu kaa, tulia hebu. Hebu tulia kwanza.
Ngoja kwanza.
Hebu tulia, ngoja.
Ni nini una feel aje kwanza bro?
Ai, ndio huyo anakuja.
Tulia kwanza. Hebu ako
Unamuona?
Ndio huyo anakuja.
wapi?
Jesus.
Ebu songa nyuma hivi.
Hebu ngoja, hebu ngoja bro.
Kaa kwanza bro.
Hebu kaa, hebu kaa chini, kaa chini, kaa.
Kaa bro.
Hebu kaa.
Kaa.
Ai bro, ito nini nini?
Acha kuhepa bro, acha kuhepa.
Hebu chukua.
Acha kuhepa Moha.
Chukua.
Kidogo bro. Moha, acha kuhepa bro. You trust in God bro. Just come back. Just come back. How do you feel bro?
Nasikia nikiongea kitu nasikia na
No, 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 just cool.
Sema Jesus bro.
Cool.
Call the name of the Lord.
Say Jesus.
Ongea kwa sauti.
Jesus.
Ongea kwa sauti bro.
Just talk.
Acha kuogopa.
Acha kuogopa vitu zingine. Talk.
Sema Jesus kabisa.
Jesus.
Yeah,
Ukisema hivyo una feel aje?
Nasikia ni kama tu kuna venye nashikwa tu.
atakukomboa. Try to pray for yourself. Brighton, try to pray for this man. Please try to do it. Just to pray, bro.
How do you feel?
Yeah. Nasikia ni kama nanifinya.
Ni mahali kupi yani una feel vibaya labda pale?
Nasikia nanifinya huko alafu na joints.
God. Try to pray.
Kwa kifua ama wapi?
Hapa joints tu na hapa kwa shingo.
Anakushika. So sahi how are you feeling?
Sasa hii nasikia tu vizuri kidogo.
Moha, I know you know how to pray bro. Tupige magoti, tupige magoti.
What?
Piga magoti vizuri.
Hebu acha jokes. Hebu let's pray, bro.
Nini bro?
Let's pray.
Let's pray.
Let's pray. Come on.
Ah, chill, chill, calm.
Let's pray. Just calm down.
Calm down bro, tuombe.
Hapana.
Calm down.
Tuombe kwanza.
Hapana.
Try to calm down, bro.
Tuombe.
Hapana, niachane.
Ah, bro.
No, try to calm down.
Niachane.
Tuombe,
Niachane niende.
Try to calm
tuombe kwanza bro.
Niachane niende.
down. We are praying.
Tuombe.
Niachane niende, hapana.
Ah, tuombe bro.
We are praying, bro. Try to calm
Hapana.
Tuombe, tuombe kwanza.
down.
Hapana, ananinyonga.
Calm down. We are praying.
Eh, anakunyoka tukiomba. Hebu jaribu.
No,
Hapana.
Tuombe bro.
let's try it for the last time.
Hapana.
Try to pray.
Hapana. Wacha niende.
Let us pray.
Jesus!
Say Jesus,
Hapana.
Jesus!
Jesus, Jesus.
Jesus!
Chini, chini bro.
Just go down on your knees.
Wacha niende.
Go down.
Bro.
Wacha niende.
Omba bro. Kwanza hebu toa kwanza hii kitu ya red.
Wacha niende.
Unajua inaweza kuwa na impact.
Please. Ina nini? Just pray.
Wewe ndio ulinunua hii ama alikubaia mwanadada huyu?
Yeye ndiye alinibaia.
Alikubaia ya red. Hebu kwanza itoe for the meantime bro.
Try to pray.
Let us pray bro.
Go down on your knees.
Hapana.
Say Jesus. Come on, try to pray.
Tuombe bro.
Pray. No, don't go. Try to close the door, Brighton.
Huh?
Close there. Close there.
Tuombe bro. Acha kuogopa, acha kuogopa. Let us pray. Acha kuogopa bro.
Let's pray.
Piga magoti tuombe bro.
Let's pray.
Hapana.
Nisaidie na Bible iko hapo.
Hapana.
Let's pray.
Uko na Bible?
Let's pray.
Hapana.
Iko wapi?
Hapana.
Let's pray. Brighton, Brighton.
Ah! Acha.
Sikuje, nishikie hapa.
Acha bro.
Nishikie, si nishikie mgongo.
Hakuna nguvu bro, mshike.
Ndio huyu.
Tuombe bro. Hebu mwashiria asiumia, si anaumia, anaumia. Hebu mwashirie.